Gani Mtanzania, karibu katika kipindi cha Kicheni Party. Kama kawaida niko na mtaalamu wangu Clemence Mwandambo, na siku ya leo tuna mambo ya kuzingatia katika ndoa. Karibu Clemence Mwandambo, ongea na Watanzania.
Asante sana, asante sana Queen Edwar.
Yes.
Nafurahi sana kunikaribisha tena studio niweze kuzungumzia masuala ya ndoa,
Sawa, karibu.
na hakuna kitu muhimu katika mambo yote ambayo Mungu ameyatengeneza kama ndoa. Ndoa ni jambo moja nyeti sana, lakini sasa twende kwa watazamaji. Ndoa kwanza ni kitu gani? Ndoa ni muunganiko halali wa watu wawili wenye jinsia tofauti waliokubaliana kuishi pamoja katika maisha, lakini hayawe ni mahusiano halali ambayo pande zote mbili za wazazi zinafahamu, zinatambua, majirani wanatambua kwamba wale wanaishi pamoja, wale ni mke na mume.
Mume.
Lakini sasa kabla sijasema pointi za kuzingatia, unajua kuna tofauti. Tabia ya kabla ya kuoana na tabia ya baada ya kuoana ni vitu viwili tofauti. Sasa kuna vitu ambavyo ulivitazama kwa mchumba wako kabla hajakuoa au kabla hujamuoa, lakini kuna vitu ambavyo utavitazama kwa mke wako baada ya kuoa au kwa mume wako baada ya kuolewa. Sasa ni nyakati mbili tofauti, before and after, kabla na baada. Kabla mlikuwa mnaonana kwa nadra, inawezekana kwa wiki mara moja au kwa wiki mara mbili au kwa mwezi mara moja. Kabla hujaingia, inawezekana nilikuwa natamani ngono, natamani vitu fulani, lakini inawezekana sijajua hata mapishi yake. Nimeshaingia, kuna vitu ambavyo nilikuwa navitamani ninavyo tayari. Sasa na kalamu unaitamani rangi yake ikiwa dukani, ukishainunua ya kwako inakuwa tofauti. Kwa hiyo sasa, ili kalamu iweze kudumu, iandike bila kugoma, inahitaji matunzo. Ndio maana ameweka mfuniko, sawa? Yeah. Sasa narudi. Kwa hiyo nyumba kama nyumba inahitaji kutunzwa. Ndani ya ndoa muwe marafiki, mke na mume muwe marafiki, to be friends. Musiwe kama wapenzi, muwe kama marafiki.
Kwa nini?
Mnapokuwa wapenzi, mna hisia zaidi za tofauti zenu. Urafiki unaondoa tofauti yenu. Marafiki ni watu ambao wanashirikishana, wanaelewana, wanazungumza kwa pamoja. Chukulia kama rafiki yako wa kiume ambaye sio mpenzi wako, mawasiliano yaliyopo kati ya wewe na yeye, nawe mambo yako, ewa nini, wifi anaendeleaje?
Yeah.
Si, ni marafiki, sawa? Kwa hiyo inatakiwa ndani ya nyumba muwe marafiki, friends. Ukikosa urafiki katikati yenu, mnatazamana tu kama mke na mume, sawa?
Mume.
Unasubiri hiki akufanyie, unasubiri kufanyiwa hiki, unasubiri kufanya kile, unasubiri kufanya kile. Yaani kutimiza timiza tu, kutimiza timiza sheria tu, kutimiza timiza sheria tu. Kumbe mnatakiwa kuwa friends, marafiki. Hicho ni kitu muhimu sana. Lakini nje ya rafiki, urafiki pia katika ndoa mnatakiwa kuwa na siri ndani ya nyumba. Yaani wote wawili mjifunze sana kutunza siri za ndani. So jambo la ndani liko nje. Mwanaume mambo ya ndani kwake yako kwa marafiki zake. Mke wangu yuko hivi, mke wangu yuko hivi. Unajua mke wangu mimi simuelewi. Unajua mke wangu kama umuelewi zungumza naye, kama haieleweki basi. Na mwanamke naye anaenda kwa marafiki zake labda saluni huko. Jamani, ndoa hizi ziache kama zilivyo. Mwenzenu yamenikuta, mwenzenu lalalala, mwenzenu si kile, mwenzenu unashindwa kutunza siri za nyumba yako. Kwa unavyozidi kuwaamini watu wa nje kuliko unavyoiamini nyumba yako, ujue ndio chanzo cha nyumba yako kusambaratika.
Maybe kule nje anatafuta mshauri, atakaye mshauri mambo yake.
Ndio maana nasema muwe marafiki. Mshauri wa mambo yangu mimi ni mke wangu, na mshauri wa mambo ya mke wangu ni mimi. Na kama kuna jambo limetuzidi, tutakaa pamoja kwamba kamuone mtu aje asaidie.
Okay.
Naipata vizuri? Yaani kama kuna shida kuona mtu jambo limetushinda, basi tutajadili kwa pamoja kwamba ili liko nje ya uwezo wetu, kamuone mama, kamuone shangazi.
Nakupata.
Sawa? Lakini lazima yawe ni makubaliano ya watu wawili, kwa sababu watu wawili ndio wenye kufichiana aibu, ndio wenye kufichiana siri.
Wawili. Okay.
Ndio maana anasema watakuwa mwili mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo ni muhimu sana kutunza siri, lakini ni muhimu pia kuwa wawazi katikati yenu.
Nakupata.
Hiyo ni pointi nyingine, yani to be open. Jambo ndilo nalo namshirikisha mke wangu, jambo nalo mke wangu anishirikisha. Kwa mfano, kuna wengine wanakuta mwanaume hajui hata mshahara wa mke wake, au mwanamke hajui hata mshahara wa mume wake.
Kumbe ile inachangia kuseparate katika ndoa.
Of course, kwa sababu kila siku mtu anakuwa na swali,
Mume wangu anapokea shilingi ngapi?
shilingi ngapi, zinatumikaje?
Mke wangu anapokea shilingi ngapi?
Sema bwana, wewe ndani humu huli, wewe uko ndani huli, wewe unataka mshahara wa nini ndani huli?
Na anapeleka wapi? Okay.
Au mwanamke anauliza, mume wangu anataka mshahara wangu ili iweje? Mwanamke anataka apange mshahara wake, kama kumtumia mama yake mzazi hela, kama kwenda saluni, Kama kufanya kitu fulani, akijua labda matumizi ya ndani ni ya baba, au wakati mwingine baba anakuwa na matumizi yake binafsi, akijua matumizi ya ndani, nguo za watoto ni mama. Kwa tayari ile ndoa inakuwa imeshasambaratika, ingawa watu wanaishi pamoja. Lakini pia kuheshimiana kama hivyo, yani kwamba mnakuwa wawazi, mnaheshimiana. Mwenzako anaweza kuambia bwana, nina mpango fulani fulani, huitiki, haungi mkono, hakuna support, hawezi akakushirikisha jambo siku nyingine. Yani you have to be supportive, uwe ni mtu mwenye kuunga mkono mambo ya mwenzako, na kama huyapendi muelezane kwamba haya, mimi mwenzako ndio zuri.
Sipendi.
Lakini pia katika ndoa hakuna kitu kizuri kama unapomkosea mwenzako kumwomba msamaha. Ni vizuri kuomba msamaha, lakini pia sio tu ukimkosea mwenzako kuomba msamaha. Mwenzako anaweza akakukosea na asijue kwamba amekukosea. Unachotakiwa ni kueleza kwamba bwana, hapa mimi kidogo mwenzako umefanya nini, umenikwaza, ili mwenzako umpe nafasi ya kuomba msamaha.
Umenikosea.
Hasa nyie kina mama, umekwazwa, mwenzako unataka, oh, mimi sijisikii. Usije ukafanya kwamba aha, yeye mara nyingi anakuwaga na shida na hapa atanikoma baadaye, eh?
Sha. Hey.
Baadaye atanikoma, anajua atasema tu.
Hey.
Sasa atakaposema mimi nitamwambia nimechoka.
Sasa
Akisema naambia nimechoka. Sasa matokeo yake tukitoka hapo, maamuzi ya huyu unayemnyima, unayemkatalia, omba Mungu awe, yani awe ni mcha Mungu mpaka amepitiliza yani.
mchungaji au
Lakini kuna hatari ukaingiza ndoa katika matatizo. Mtu anakuja kuingia katika maamuzi ya kipumbavu, lakini chanzo ukawa ni wewe. Sasa atakapoingia katika maamuzi ya kipumbavu, anaweza akatafuta nyumba ndogo.
ya kweli haya
Na kueleza sasa, kwa sababu kuna washauri wengi. Anatafuta nyumba ndogo, amezidiwa pumzi, aenda kuomba ushauri kwa mtu, anamwambia wewe, wanawake akiwa peke yake ni matatizo, mtafutie mwenzake ndo atakuwa na adabu. Au kama ni mwanamke vivyo hivyo. Wanaume nao ukimpenda mno ni tatizo. Kwa kuna mwingine ule ushauri unamuingia, ukishamwingia anaenda kuufanyia kazi.
anaenda kuufanyia kazi. Okay.
Akishaufanyia kazi, matokeo yake ndio inaanza kuifanya ile ndoa inaanza kutengwa taratibu taratibu. Na sisi unajua mtu anayeiba ndoa anaweza akaitumia vizuri kuliko mwenye ndoa. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Anayeiba anaweza akaitumia vizuri kuliko, mpaka kwa mfano ni mwanaume ametoka nje anasema huyu ndio mwanamke.
Kutokana na vile vitu anavyofanyiwa.
Lichangu doa, lichangu doa tu kwa sababu huko huyu ndio mwanamke. Matokeo yake umevunja ndoa yako. Ukishavunja ndoa yako kuja kuirudisha ni kazi. Siko unapata vizuri? Yaani nyumba yako ukishaivunja kuirudisha ni kazi.
Nakuelewa vizuri.
Sasa hakuna kitu kizuri kama yanapotokea makwazo, ni vizuri kushirikishana tena kwa upendo. Usije ukamwadhibu mwenzako kwa sababu unajua anapenda jambo fulani kwangu, sasa ili jambo nitamzuilia, ni kama unamwekea mgomo. Sawa? Matokeo yake sio mazuri, mabaya mno. Naelewa vizuri?
Nakuelewa.
Lakini kitu kingine katika nyumba, usafi ni muhimu mno. Wote mnatakiwa kuwa wasafi, lakini hasa mwanamke. Mwanamke anatakiwa kuwa msafi, sebule safi, chumbani kusafi, nyumba ni safi, nje ya nyumba ni kusafi.
Safi.
Yaani mwanamke ndio nyumba, mwanamke ndio nyumba. Ingawa wote wanatakiwa kuwa safi. Sio na mwanaume anatoka huko, unafika huko unashangaa mwanamke anaangalia TV. Anaangalia TV, sio kosa kuangalia TV. Sasa anaangalia TV, mazingira ni machafu sebuleni, magazeti yako chini, sio gazeti la Kiu, sio gazeti la liko chini, vipa nguo ziko kwenye viti, sawa?
Nguo ziko kwenye viti.
Amekazana na mara tena na mashoga. Mzee Majuto bwana, mimi ananiachaga hoi. Basi unakuja nyumbani, nyumba iko shaka la bagala. Nyumba ni chafu. Lakini pia mtoto wa kike unapoenda kuata hata haja ndogo kujisaidia, nawa. Usirudi na uvundo ndani ya nyumba. Unarudi unanuka shombo.
Eti
Baba anaenda.
kunanuka shombo.
Ui!
Kwa kuna mambo ya kuzingatia katika ndoa. Mnaelewa vizuri? Kuna mambo ya kuzingatia katika ndoa.
Nakuelewa.
Ni mambo muhimu, mambo nyeti sana. Lakini la mwisho ningependa kusema ni vizuri kuwa na hofu ya Mungu. Watu wote wawili. Kumpenda Mungu, kujiweka mikononi mwa Mungu kwa imani kamili, sio kwa kumuonyesha mwenzako, kwa imani kamili kujiweka mikononi mwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiyo kiongozi mkuu. Mkimfanya Mungu kuwa kiongozi mkuu katika nyumba yenu, hiyo nyumba itakuwa na amani. Mwanamke akiwa mtii mbele za Mungu, mwanaume akawa mtii mbele za Mungu, wote kwa pamoja wakapendana, kushirikiana vizuri, hiyo nyumba itakuwa na amani. Na ndio maana tunapenda sana kusema kwamba kama kuna uwezekano watu wawe wa dini moja. Kuna kama nyinyi Waislamu, hakikisha kwamba mnaswali pamoja, mwe watu wa dini moja.
Sio huyu Mkristo, huyu Muislamu.
Kama ni Wakristo, sio huyu kwa huyu anaenda kanisani, huyu anaenda msikitini.
Lakini Mungu si mmoja.
Ninaelewa, lakini ibada tofauti. Mungu anaweza kuwa mmoja, lakini kumbuka kuna asili ya kuamini. Mungu anaweza kuwa ni mmoja, lakini ni ibada tofauti. Kwa anaweza kwa huyu Assemblies of God, huyu Roma, huyu Salamu Maria, huyu Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Maana vizuri? Ni vizuri kuwa na ibada moja, kuwa wacha Mungu, kuwa watii mbele za Mungu, kuwa na ushirikiano. Kama kanisa nendeni pamoja, kama msikitini nendeni pamoja. Lakini mwe watu wenye imani moja. Mwe ni watu wenye kumtii Mungu, wenye kumcha Mungu. Mtu yote mwenye hofu ya Mungu anakuwa na hofu hata katika matendo ya kawaida, kufanya mabaya dhidi ya mwenzake, kwa sababu ndani yake tayari kuna hofu ya Mungu.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Ehe. Hilo ndilo hasa ndoa. Ili ndoa yako iwe hai ni kuwa msiri, kuwa muwazi, kuwa mwepesi wa kusamehe, lakini pia kuwa mwepesi wa kumweleza mwenzako anapokosea. Pia kuwa marafiki, nimesema mnatakiwa kuwa marafiki, kuwa msafi katika nyumba. Lakini la mwisho nimezungumzia habari ya hofu ya Mungu. Lazima muwe na hofu ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Ni muhimu sana kuzingatia vitu kama hivyo.
Na washauri nini watu wanaokusikiliza sasa?
Wanaonisikiliza, ushauri wangu mkubwa ni kwamba muyazingatie niliyoyasema hapa na mengine mjiongeze. Sawa?
Watazidishiwa.
Yeah. Lakini labda cha mwisho, kauli ya mwisho kwamba jamani, zingatieni ndoa zenu, wanawake watini waume zenu, na nyinyi wanaume wapendeni wake zenu. Sawa sawa. Alafu achaneni na mapenzi ya Facebook. Mupendane kikweli kweli Kiafrika. Sahauni mlikotoka, kama mlikuwa na wapenzi, acheni huko, muungane muwe kitu kimoja ili mapenzi ya Mungu apate kutimia katikati yenu. Nimemaliza?
Umemaliza. Umemaliza.
Ndio maoni yangu.
Ndugu mtazamaji wa LOLEZA TV, na huu ndo mwisho wetu wa kipindi cha Kitchen Party. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare. Karibu LOLEZA TV.